Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika mambo ambayo aliyafanya ni mambo makubwa al-Imam Zainul Abidin ni jambo la kueleza haki za kila kitu. Leo tutaanza na haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haqqullahi Ta'ala. Al-Imam Zainul Abidin anasema katika kuzungumza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema fa amma haqqullahi al-akbaru alayka fa an ta'budahu la tushriku bihi shay'a fa idha fa'alta dhalika bi ikhlasin ja'ala Allahu laka ala nafsihi an yakfiyaka amra ad-dunya wal akhirah wa yahfadha laka ma tuhibbu minhuma. Hapa al-Imam Zainul Abidin anatuelekeza sisi haki yetu kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ama haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo kubwa kwako wewe mwanadamu, fa anta'budahu, ni wewe kumwabudu, la tushiriku bihi shay'a, na kuto kumshirikisha yeye na chochote. Sasa ukishafanya namna hiyo, ukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukaacha kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala bi ikhlasin, kwa ikhlas, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua juu yake yeye, atachukua jukumu la kukutosheleza wewe na mambo ya dunia na mambo ya akhira. Kwa maana mambo yote uliokuwa nayo wewe baada ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas, baada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii kwa ikhlas, basi Mwenyezi Mungu atachukua jukumu la kukutosheleza wewe, la kukufanyia mambo yako wewe yawe ni makbul, sawaun mambo hayo ni ya kidunia au ni mambo ya kiakhira. Lakini kubwa zaidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayahfadha laka ma tuhibbu minhuma, lakini atakuhifadhia yale mambo ambayo unayapenda, ima ya duniani au ya akhira. Kwa maana yawezekana ikawa kuna jambo ulikuwa unatamani kulipata, kuna jambo ulikuwa unahisi jambo hili nikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipatie, basi itakuwa ni maslaha kwangu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutazama maslahi yako wewe mwanadamu, akaona huyu ni mja wangu mwema, huyu ni mtu mzuri, lakini ili asije akapotea, basi mambo haya namuhifadhia, nitakuja kumpa siku nyingine, aidha duniani au akhira. Kwa hiyo haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, ni kumwabudu na kumtii kwa ikhlas. Walhamdulillahi rabbil alamin.